Yes, baada ya jana kukamilisha kwa mafanikio makubwa zoezi la kitaifa la wanachama na mashabiki wa Young Africans kuchangisha damu, nichukue pia fursa hii kuwapongeza sana sana viongozi wa matawi, wanachama wetu wahakikisha wamejitokeza kwenye hospitali za mkoa na kuchangia damu kwa kiasi kikubwa. Nasubiri taarifa kutoka kwa wenzetu wa Damu Salama kuweza kutangaza idadi rasmi ambayo imepatikana kwenye zoezi la jana. Leo tunakwenda kuweka mshamsha kwenye jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na activity kubwa sana pale maeneo ya Bakhresa, Manzese, viwanja Bakhresa pale. Tutakuwa na burudani kubwa pale. Lengo ni kwenda kujenga hamasa, lakini pia ni kuwakaribisha wananchi wanachama wa Tanzania kwenye kilele cha wiki ya wananchi, kwa maana Jumamosi Julai 22. Pia tutakuwa tunazunguka na watu ambao wanauza tiketi ili kuhakikisha wale ambao wapo kwenye shughuli zao basi tiketi ziwafikie kwa haraka, tuepuke ule usumbufu wa kununua tiketi ya mwisho na pengine kuweza kuleta taharuki kwenye mageti ya kuingilia. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea mazoezi pale Avic Town na tutajiweka tayari kwa kilele cha wiki ya wananchi kwa maana ya siku ya Jumamosi inshallah.
Sawa. Na Kamwe, baada ya Zouzoua kutua hapo jana, kuna surprise nyingine kuelekea siku ya mwananchi?
Nafikiri wanachama na mashabiki wa Young Africans wanafahamu nini ambacho uongozi wao unawafanyia mara zote. Kwa hiyo niwaambie jukumu lao kubwa ni kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli zitazoendelea pale, matukio yatakayofanyika pale, wenyewe wanajua kuna surprise za kutosha ambazo uongozi mara zote umekuwa ukiwaandalia wanachama na mashabiki wetu.
Sawa. Na Kamwe, jambo lingine ambalo mwananchi atakuwa anajiuliza ni kwamba shughuli za kuwashukuru wachezaji ambao walikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa misimu iliyopita imemalizika ama wapo ambao mtaendelea kuwashukuru?
Wako ambao tunawashukuru internally kwa sababu walikuwa na mikataba, kwa hiyo wamesema tusubiri kwanza mpaka wapate sehemu mpya ya kucheza, kwa maana baada ya kuachana. Kwa hiyo nafikiri hizo ni shughuli za ndani, kwa sababu hawa walikuwa watendaji wa klabu ya Young Africans, na wao pengine kuna wako ambao wameamua kutafuta changamoto nyingine na kuna wako ambao klabu imeamua kuwaruhusu waende. Kwa hiyo taarifa yao itatoa kamili na tutawaruhusu kwa maana ya kuwajulisha wanachama na mashabiki wetu kupitia platform rasmi za klabu yetu.
Na leo TFF wametoa taarifa kuhusiana na timu ambazo zimeanza kufanya usajili wa wachezaji kwenye mfumo wa CAF na Yanga Afrika inaonekana bado. Pengine mipango ikoje kwa hizi siku ambazo zimesalia, takriban siku 13 hivi?
Yes, kwanza umeliweka vizuri. Namba moja ni usajili wa michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF, lakini pia umezungumza kuhusu deadline yake. Kwa nini mpaka sasa hivi imetoka taarifa ambayo kimsingi mimi nimeiona kama ukumbusho wa TFF kwa vilabu vyao, lakini tayari kuna mazungumzo internal yalikuwa yanaendelea kati ya watu wetu wanaoshughulika na mfumo wa TMS kwa maana kusajili ya wachezaji na maafisa wa TMS pale TFF. Tayari mazungumzo yalikuwepo na usajili wote wa kimataifa hauwezi ukafanyia kama hujapata leseni za ndani. Kwa hiyo mpaka jana usiku ndio maafisa wetu wa klabu ya Young Africans wamepokea leseni za ndani za wachezaji wetu na wao ndio wakaanza kufanya usajili wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona, kwa mimi kwangu naichukulia kama ukumbusho, lakini tayari internally hatua zilikuwa zinaendelea na jana ndio wamepata leseni za ndani maafisa wetu ambao wanashughulikia na hili jambo, na jana usiku huo kuanzia saa 6 wakaanza usajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo taarifa hii asubuhi niliona likawa ni ukumbusho, shirikisho la kuzikumbusha vilabu, lakini wao wanajua kwamba tayari kuna hatua zilikuwa zinafanyika mpaka jana usiku maafisa hao ambao walikuwa wametuma hizo leseni za ndani kwa ajili ya klabu sasa kuanza kufanya usajili wa michuano ya kimataifa.
Na swala la mwisho ambalo nimekuwa nikikutana nalo sana Ali Kamwe ni kuhusiana na baada ya kuketi na kuzungumza na kinara Fiston Mayele, pengine mmefikia hatua gani?
Taarifa yake tutaitoa rasmi hivi karibuni kupitia vyanzo rasmi vya klabu yetu.
Kwa hiyo maana yake mazungumzo mmeshakamilisha.
Yes, taarifa yake itatoka.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. Minitalk, just do it.